Klabu ya JKT Tanzania, wanajeshi wale wamebadilisha uwanja wao wa nyumbani kwa mechi za Simba na Yanga.
Naam. Mhm. Mhm.
Wao JKT uwanja wao wa nyumbani ni Meja Isamuhyo ambao uko Mbweni. Sasa ule uwanja bado haujaisha vizuri, lakini pia ule uwanja capacity yake ku accommodate mashabiki wa Simba na Yanga ni ndogo.
Naam.
Kwa hiyo walichoamua sasa wao wamechagua uwanja wa Mkwakwani Tanga kuwa ndio uwanja wao wa nyumbani pindi wanapocheza na Simba na Yanga.
Uwanja wao nyumbani. Simba. Ila timu zingine watakuwa wanachezea kama kawaida.
Meja Isamuhyo Mbweni, ikiwemo Azam FC. Sasa katibu mkuu wa JKT Bwana Abdul Nyumba yeye anafafanua kuhusiana na kuhama huko kwa uwanja.
Sawa.
Wametambua yale matakwa yetu, kwa sababu ukiangalia matakwa jinsi yalivyo na uwezo wa uwanja wetu, sasa hivi uwanja wetu uko kwenye matengenezo, bado hauwezi kuhimili mechi ya Simba na Yanga kulingana na umaarufu wa mechi yenyewe. Tunajua kama Simba na Yanga ni timu maarufu hapa nchini, kwa hiyo itakuwa na mashabiki wengi sana, na uwanja bado haujaweza kuhimili washabiki ambao wangekuja kwenye mechi hiyo, kwa maana kwamba tuliomba tupelekwe Mkwakwani mjini Tanga ili kama uwanja wetu wa nyumbani, kwa maana ya kwamba sisi ndio wenyeji wa mechi hiyo. Tunashukuru kwamba ombi letu limekubaliwa na tumeruhusiwa kwenda kucheza kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Sisi tunasema tutafanya vizuri kwa sababu kile ambacho kinaenda kufanyika Tanga ni kitu kikubwa kwa timu yetu. Kwa hiyo washabiki wa Tanga wakae mkao wa kula.
Naam, mashabiki wa Tanga wakae mkao wa kula. Swali langu linabakia umbali wa hivyo kiwanja chao wanachokitumia na Tanga ni lakini ndio wameamua.
Na Mkwakwani ni mbali, ndio wameamua.
Kwa hiyo ni safari kabisa wanasafiri.
Safari wanasafiri wote, watasafiri, lakini mmoja atakuwa mgeni, mmoja atakuwa mwenyeji, ila wote wamesafiri wote.
Mgeni mwenyeji.
Kwani sasa hivi anatarajia kucheza nani?
Sasa hizi bado wenyewe
Hivi karibuni bado?
Bado kati ya Yanga na Simba.
Aha, sio hivi karibuni kati oh.
sio hivi karibuni, ila ikifika mechi yao safari.
Ndio safari.
Sasa nikubie siri bwana, watu hii taarifa umndani wamefurahia sana.
Humu ndani kwa nini?
Waliposikia safari Tanga wamefurahi sana.
Sasa. Lakini kwani cost sipo kule? Au kwa sababu imeongezeka timu nyingine, kwa hiyo nataka kuteta.
Imeongezeka, zimekuwa nyingi.
Sisi tunaruhusu watu waende, lakini warudi wao kama wao.
Hata si alasiri tunafanya huko.
Tanga. Muhimu. Siku moja moja.
Huko huko.
Au sio bwana? Kwa hiyo hayo ndio wao kama wao, kama walivyo.
Lakini warudi wao kama wao. Wasirudi na extended family.
Inawezekanaje kwa mfano?
Nitakueleza baadaye.
Baadaye ulifanikiwa.
Sasa hayo bwana ni ya JKT Tanzania, lakini Azam FC.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.